Israeli juu ya ile mambo ilivyokuwa, ikabidi katika kazi yake aliyoifanya Mungu akatazama akiwa juu mbinguni na akasema, na sasa hiyo nataka iwe agano ya milele pamoja na jamii yake. Bwana asifiwe. Hapo juu ukisoma vizuri, ukianzia hapo juu inasema ya kwamba wana wa Israeli walipoenda kukaa katika ile mji wa ama katika nchi ya Moabu, waliweza kuzini na wanawake wa ile area hadi wakaenda wakafanya miungu ya Baali, wakiwa wanafanyia miungu wakinyunyuzia vitu zao. Baada ya kumaliza kufanya hayo, wakaweka chakula, wakakula, wakasherekea. Hayo yote yalikuwa maovu mbele ya Mwenyezi Mungu, mpaka hasira ya Mwenyezi Mungu ikawaka. Mungu akaambia Musa, sasa nataka kuangamiza hawa watu, maana wametenda kinyume. Lakini kwa ajili ya mwana wa mjukuu wa Haruni alipokuwa ametiwa mafuta ili akaweze kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, akawa amejaa ushujaa na hekima. Na alipoona yale yote ambayo Mungu amekusudia kutendea Israeli, yeye mwenyewe ndiye alisimama na kaenda katika ile hema na akasema, kwa sababu mmetenda haya, sitaruhusu. Ye mwenyewe akachukua mkuki yake, ile fimbo, ufumo yenye alipewa ya uongozi, akatoka nao na akaingia katika ile hema na akaenda kuangamiza wale ambao waliotenda kinyume, wale ambao waliofanya uovu, akahakikisha hiyo uovu ameondoa. Ye peke yake hakuenda kushauriana na Musa ati wacha niende nifanye nini kwa sababu ya hawa, na hasira ya Mwenyezi Mungu imeshawaka juu ya hawa watu. Lakini kwa ajili alitiwa mafuta akawa tayari kufanya kazi ya Mungu, aliweza kuinuka na akachukua fumo yenye alipewa na akaingia nayo ndani ya ile hema na akapata wale watu aliyetenda kinyume na akawaua, akawaondoa. Kisha kazi aliyoifanya Mwenyezi Mungu juu mbinguni akaifurahi na akasema, sasa hii naweka agano na yeye milele katika kizazi chake chote, maana ametimiza yale ambayo nilikuwa nataka kuenda kufanya. Ye mwenyewe ndiye aliona hasira yenye Mungu alikuwa amewaka, ye pia akachukua na hiyo hasira akaenda na akaangamiza wale. Ndiposa Mungu akafanya, akaambia Musa, yule Finehasi amefanya yale ambayo mimi mwenyewe ningeshuhudia kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alitazama ndani na akaona uovu inavyoendelea. Akatazama pale na akaona kuna pahali kimebomoka bomoka. Akasema nitafanya namna gani? Wacha nijitolee mimi mwenyewe nikaweze kutengeneza. Na akatengeneza, ukuu wa Mwenyezi Mungu ikaonekana. Na hiyo yote inakuja kwa sababu gani? Lile kazi aliyokabidhiwa akaweza kupewa nafasi vizuri ya kuifanya. Na hebu nisomee, nifungulie Kutoka 40 mstari wa 15. Nataka niongee na yule ambaye ameteuliwa kuwa kiongozi, kwa sababu uongozi unapoanza juu tunataka iteremuke mpaka pale chini, ili neno la Mwenyezi Mungu isimame imara, ili nuru yake Mwenyezi Mungu iweze kung'aa, na itang'aa kama vile uongozi imeanza juu, ikishuka ikiteremuka. Wale wanne waliotumwa kwenda mlimani, wengi wene wao kushuhudia jinsi walivyomiminiwa. Na vile walivyomiminiwa, Sister Judy, you are a witness, kuna yale ambayo ulioshuhudia. Na yale uliyoshuhudia iko tofauti na yale ambayo tuliona tukiwa hapa kwa wale wachungaji wetu tuliowapaka mafuta. Iko tofauti. Sasa vile imeanza huko juu, inafaa iteremuke mpaka kwa grassroots ili mwangazi isimame. Neno la Mungu isije ikabadilika hata nikuta moja. Neno la Mungu isimame imara, maana ni neno la uhai. Aliyepata hapa nisomee.
Nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yao, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote.
Bwana asifiwe. Na uwatie mafuta vile walivyotia nani? Vile waliotia nani?
Baba yao.
Mulianza kushuhudia hapa, ndiposa nimesema ya kwamba Hao wachungaji tuliwatia mahali hapa mbele yenu mkitazama. Sisi tulienda tukamwagiwa kule juu ya mlima, na mungeenda wote, lakini kwa baadhi walioteuliwa waliweza kushuhudia. Kwa hivyo itakuwa katika vizazi vyao milele na milele, ili mkaweze kutumika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, na mnatiwa mafuta jinsi baba zenu waliotiwa mafuta, ili upatanishi ikaweze kupatana. Bwana asifiwe. Na upatanishi mnapopatana kwa kila jambo, hakika hakuna siku maadui watainuka wawapige vita wawatawanyishe, kwa sababu mmeunganika pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafanya yale ambayo tunataka tuweze kudumu ndani yake na ikalete ushindi pande wetu, tukaweze kufanya kazi na Mwenyezi Mungu pamoja. Ndiposa inasemekana lazima ipakwe mafuta vile walipakwa baba yao. Hiyo ndiyo utakaso ambao tunataka kuwa nayo. Hii utakaso ni kukusimamisha wewe katika kazi ya Bwana. Hii utakaso ni kukuweka iwe shujaa katika nyumba ya Bwana. Hii utakaso ama kutiwa mafuta ili uweze kuwa mstari wa mbele kupiga vita na kuangusha mishale za muovu shetani. Kwa hivyo rudi ndani ya moyo wako ukatafakari, ukijua ya kwamba unataka kuingia katika nafasi ya wazazi wetu. Tunataka kuingia katika nafasi ya wale viongozi waliotangulia, wanaotuongoza tukaweze kuendelea nayo. Kwa hivyo katika hiyo nafasi kunaye utofauti kati ya hiyo mafuta. Ndiposa nimesema ya kwamba wale wanne walioenda kutiwa mafuta kule, wale walipewa kipaumbele, maana wao ni kuhani ambao wanaoshikilia nyumba ya Mungu, wanaoshikilia hema la Mwenyezi Mungu. Hao watu kuwekwa mafuta kwao sio kuchukua tu chupa na kumimina hivi, inaelekezwa katika lile pembe. Wao wanamwagiwa na pembe, sio chupa. Ndiposa Daudi alipoenda kutafutwa kule msituni, Samueli alikuwa na pembe mkononi mwake, na alipotaka kumimina juu ya wandugu zake ilikataa kutoka. Walileta ya kwanza ikakataa, ya pili ikakataa kutoka, ya tatu ikakataa kutoka, mpaka ilipofika mwisho akauliza, ai bwana wewe Jese, katikati hawa kunaye mwingine pahali? Ah, lakini wale nilikuwa nadhani mashujaa wanaweza kuwa viongozi, na ndio hao sasa imekataliwa, sasa tufanye namna gani? Kimebaki kengine, tuende tukatafute. Na ndio walienda kutafuta hako kengine. Wakati walipochukua ile pembe na kumimina mafuta ilitoka. Ndiposa Mungu akasema huyo ndiye. Kwa hivyo kuhani anapoenda kuwekwa mafuta, yeye anawekwa na pembe ili awe tofauti na hao wengine. Bwana asifiwe. Sasa katika kupakwa mafuta, mwingine atasimama na aseme ya kwamba kama askofu alipakwa mafuta, hata mimi pia nimepakwa mafuta, sasa sote tumetosana. Hapana. Bwana asifiwe. Na hiyo yote ni kuleta utaratibu katika nyumba ya Bwana. Na Mungu alikuwa anataka watu wake waweze kufanya kazi katika ushirikiano mzuri, kuunganika pamoja. Ndiposa yule anawekwa na ile pembe. Lakini katika hao viongozi wanaofuata wanamiminiwa, wanamwagiwa sasa na chupa, na kuna mwenye anapakwa tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwenye anapakwa ako tofauti na mwenye anamiminiwa na chupa na mwenye anamiminiwa na pembe. Iko kategori tofauti. Kwa hivyo wakati tunapoingia katika assignment ya Mwenyezi Mungu, tuwe tayari na tujitolee kusimama na kazi ya Bwana. Na wakati unapofanya hiyo kazi, kaa ukijua ya kwamba umeteuliwa kuongoza kundi, umeteuliwa kusimamia jimbo, umeteuliwa kuleta mwangaza katika hema la Bwana ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Ninapoendelea katika hiyo uongozi tu, anayepata kitabu cha Exodus Kutoka 18 mstari wake wa 22.
Neno linasema, nao wawaamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe.
Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe.
Bwana asifiwe. Hao watu ambao wanaoteuliwa, maana Mungu alijua kwamba ameshateua Haruni aende asimamie ukuhani, na akasema na hata watoto wake pia nimewainua waweze kufanya kazi pamoja na baba yao. Ndiposa ukienda katika Kutoka, Musa akapata mashauri kutoka kwa Jethro, akamshauri na akamwambia kwamba katikati hao watu ukateue watu ambao watakaosimama na kutoa uamuzi kwa mambo madogo madogo. Bwana asifiwe. Sio lazima mambo yote ikufikie huko juu. Licha ya kwamba yule aliye kuhani aliyeteuliwa na akamiminiwa mafuta akawa mkuu, si lazima kila neno yeye ndiye atoe uamuzi. Na ndiposa Mungu akasema na hata wanawe pia waweze kutiwa mafuta, ili iwapo kutakuwa na maneno madogo madogo ambao wanaweza tatua na watatue bila kufikia kwa kuhani mkuu. Bwana asifiwe. Na wakati watakapotatua na waweze kuunganisha zote, na iwapo kutakuwa na ingine ngumu, na waweze kuungana na wewe pamoja ili mtatue pamoja. Hiyo ndiyo mwangaza katika uongozi. Kwa hivyo yeyote anayeteuliwa, unapoteuliwa ama kuinuliwa ukaweze kusimama katika kazi ya Bwana, wewe umekuwa jeshi, wewe umekuwa leadership katika ile wizara ambayo umepewa. Simama na ukaweze kutatua haya madogo madogo, kwa sababu umeingia katika kiatu ya mzazi wako, umeingia katika ile hema ambalo baba yako ameingia kukaa pale, ili ukaweze kuleta kazi iliyo nzuri katika nyumba ya Bwana, ukaweze kuleta mafanikio katika safari ambayo tuko nayo. Sasa itabidi uweze kushikamana na ukaangalie pande zote, kwa sababu wewe ni jeshi, ukaweza kuleta kazi iliyo nzuri. Saa nyingine tunakuta kukosiana heshima, kwa sababu mimi nimeteuliwa nisimamie wizara ya mazingira, lakini katika mazingira pale umeenda kubomoa zile mijengo ama njia ambayo labda ama mtu ameenda kujenga katika mahali inastahili ipandwe miti. Na wewe kwa kazi yako, maana umepewa full power ya kuleta mazingira mazuri katika hiyo area. Ukitaka kufanya mazingira yako yaonekane bora, iwapo mmoja ataenda kujenga chuki juu yake, uko na uwezo ya kuitatua na kuiondoa ile kitu ambayo inaweza leta uchafu katika ile kazi ambayo umepewa. Uko na uwezo ya kuiondoa ili utengeneze kiwe kizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa umepewa mamlaka ya kufanya hiyo kazi. Maneno madogo madogo unaweza tatua. Na wakati unapotatua, inastahili utatue ukiangalia kwamba unataka ushindi. Bwana asifiwe. Unapoitatua hiyo jambo, unatatua ili ulete ushindi katika hema lake Mwenyezi Mungu. Ndiposa mwenye amepata maandiko anifungulie Mathayo 18 kuanzia mstari wa 15.
Neno linasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu.
Bwana asifiwe. Nataka nipatanishe hilo neno na ile Kutoka 18:22. Mambo madogo madogo yatatue. Bwana asifiwe. Na Yesu pia anakuambia pale katika hiyo 18, na ndugu yako akikukosea, toka ufanye nini?
Enenda ukamuonye,
Enenda ukamuonye akikukosea,
wewe na yeye peke yenu.
mkiwa wawili.
Akikusikia umempata ndugu yako.
Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo uongozi, inaanzia pale kutatua maneno madogo madogo. Na wakati utakapoenda kwake na umuonye mkiwa wawili, mupatane, Biblia inathibitisha umepata nani?
Ndugu
Bwana asifiwe. Umepata ndugu yako. Lakini utapata mwingine Labda amepatana na neno kidogo ambaye ako na uwezo ya kutatua, yeye ashakimbia. Archbishop, Archbishop, unajua ni nini? Nilipokuwa sasa umetatua. Bwana asifiwe. Hapo utakuwa umetatua. Unaenda kupaka mtu matope bure, maana ulikuwa na uwezo wa kuitatua. Na anasema na kama hajakusikia na ufanye nini? Teremuka.
16. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lidhibitike.
Bwana asifiwe. Katika uongozi wako, katika mamlaka na uwezo ambao umekabidhiwa, ukiwa na neno na mwingine, enda mkiwa wawili. Asipokusikia, chukua mwingine wa pili na mwingine wa tatu, ili mashahidi ya vinywa wawili mambo lifanye nini? Lidhibitike. Hayo ndiyo maneno madogo madogo ambayo unayotatua wewe kabla haijafika wapi? Kabla haijafika wapi? Hello.
Kwa kuhani.
Bwana asifiwe. Kabla haijafika ile kuhani mkuu aliyetiwa mafuta, aliyemiminiwa mafuta, kabla haijafika kwake wewe umeshatatua. Na kati hao wawili, mmoja ama watatu, ikishindikana ndio ufanye nini?
Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa.
Bwana asifiwe. Sasa hapo tuko na stages mara ngapi? Mara ngapi? Na hapa ndipo unakuta saa ingine inafika pale hatujaangalia utaratibu mpaka unapata ya kwamba tunakosa mwelekeo. Tunaanza kukulana sisi wenyewe. Tunaanza kupigana ngumi sisi wenyewe. Tunaanza kutoka katika reli, tunakimbia nje ya uwanja na tunadhani ya kwamba tuko ndani ya uwanja. Kwa hivyo katika uongozi, na ile hiyo yote inaletwa na ile kutiwa mafuta ili mfanye kazi. Hiyo mafuta inakusaidia kufanya kazi, hiyo mafuta inakusaidia kutatua yale maneno madogo madogo ambayo yanaweza kukupata. Sasa kwa wawili na watatu imeshindikana, enda uliambie kanisa. Sasa hapo kanisa utakapokuja kuambia, ndipo uamuzi pia itatoka mahali pale. Iwapo neno imekupata ama amekukosea, na ukumbuke ni nyinyi wawili ndio mmekosana, ama unataka kuleta maendeleo ama kufanikisha kazi yako na umepata kizuizi kiko pale mbele. Hiyo kizuizi kwanza nenda ukamnenee. Ikikataa chukua wa pili na watatu. Ikikataa liambie kanisa. Kanisa ilikataa kusikiliza, ndio afanye nini?
Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Bwana asifiwe. Unaona vile utaratibu iko? Na wakati hiyo utaratibu itakapoendelea, hakika nuru ya Mwenyezi Mungu itatuzukia, hakika tutakuja kufanya kazi itapanuka, hakika Mungu mwenyewe penye atakuwa mbinguni utapata mambo inateremuka tu vizuri. Hiyo yote ni kuhusu uongozi, kutatua mambo madogo madogo ili protocol iweze kufuatwa vizuri. Na ukinipatia katika kitabu ni Mathayo 10 na ngapi? Mathayo 5 mstari wa 14 nasema nini?
Neno linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati Biblia inasema ya kwamba viongozi ndiyo nuru ya ulimwengu, haswa wale ambao wanaoingia katika uongozi, katika kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ulimwengu.
Kila mtu ni kiongozi, lakini inaenda na degree. Wote ni maaskari, lakini kila mmoja ako na star yake. Wanaitwanga star ile nyota. Kuna mwenye anapata nyota ya kwanza, nyota ya pili, nyota ya tatu, hiyo yote na hizo ranki inazidi ikipanda, lakini wote ni askari. Hata yule mzee kijiji kule nyumbani bado ni askari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wote wanataka waweke ulinzi. Mimi nimechukua upande wa usalama kwanza, ndio inatulinda. Na tutakapoangalia hiyo protocol ya usalama, Ndipo unapata kila mtu anaweza fanya biashara yake mzuri, mtu anaweza tembea usiku vizuri, mtu anaweza enda na atoke vizuri bila kunyang'anywa, kwa ajili ya usalama, uongozi ndani yake iko imara. Na ndio nimependa kutumia hiyo nafasi. Kwa hivyo kila mmoja mahali aliko, fuata tu hiyo protocol tu vile inavyoendelea, na wakati utakaposimama na hiyo kazi, hakika Mungu atakuwa pamoja nasi. Mungu atazidi kutuongoza. Mungu atazidi kutufungulia mwangaza. Ndiposa anasema sisi ndiye nuru ya ulimwengu. Wakati wewe ndiye nuru ya ulimwengu. Katika kitabu kingine nasema nuru ni kweli tena ni tamu. Aendaye nuruni hatapotea. Anayekaa nuruni hatajikwaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye anatembea mchana ako tofauti na mwenye anatembea usiku. Maana katika giza hujui ni kitu gani unaenda kujigonga ndani yake. Ndiposa unapata walevi wanateseka masaa ya usiku sana. Maana amelewa sasa, macho haioni vizuri. Akiona hata kisiki anadhani ni mtu. Mpaka hata uoge inaweza ingia aanze kupiga nduru. Kwa sababu haoni vizuri. Sasa wakati utakapokuwa kwenye giza, hautaona njia penye unaenda vizuri, lakini wewe ndiye nuru ya ulimwengu, na uwezi ukachukua taa uweke chini ya kitanda, bali inafaa iinuliwe juu ili iweze kuleta mwangaza katika jamii. Kumbuka kule kazini penye tunafanya, naonanga kule nyumba, kule kazini kwa site, kuna taa moja inawekwa kwa pale, kwa hata kama ni miti wataweka refu. Hiyo taa inamulika gate ili uachilie mwangaza pale. Hata kama wewe ni mwizi, hiyo mwangaza ishakuona tayari. Bwana asifiwe. Lakini ikiwekwa chini, si anasema tu ni mafuta tu. Ndugu Ezra, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo kama wewe ni nuru ya ulimwengu, jaribu kusimama na uangaze hiyo mwangaza katika wale wadogo ambao wako chini. Mahali unaona giza inaenda kuingia, wacha ukaingize hiyo nuru ikapate kuonekana. Kuna mtu anaweza kuja kuuliza maswali ya upumbavu ya kukujaribu imani yako. Nashukuru mama mmoja akishukuru hapa jinsi alivyokuwa katika safari yake. Kuna mwingine anakimbia kumuuliza gari ya kuenda wapi? Gari ya kuenda Nairobi. Bwana asifiwe. Lakini yeye anamuelekeza kwenye stage yako. Lakini angekuwa kwenye giza, angemwambia nifuate nikupeleka kule, amlete huku Maumau. Bwana asifiwe. Sasa wakati unapoona kuna giza inataka kuingia mahali fulani, simama na ukapeane mwangaza. Uondoe mwenzako katika ile jaribu mwenye alikuwa ndani, usije ukampotosha zaidi. Bwana asifiwe. Maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ndiye taa inayotazamwa na watu wote. Wanadamu wote wengi, hakuna hata saa hii ukilazimisha mtu aende kulala, hata mtoto mdogo utakuta analia. Bwana asifiwe. Maana anataka kuona chenye inafanyika, lakini usiku utalazimisha mtu aende alale. Wapendwa, tuko pamoja. Usiku huwezi ukamlazimisha aende alale, ataenda yeye mwenyewe, maana anaogopa giza. Lakini mchana huwezi ukazuia mtu. Kwa hivyo jinsi Biblia inasema ya kwamba sisi ndiye taa ya ulimwengu, tuangaze, tusimame na tuangaze ile taa iweze kuonekana. Unapopata mwingine anahitaji, simama na ukamtengenezee. Hata mwingine unasikia kwamba amekutana na mwingine anataka uokovu. Unakuta mpaka wakati utakapopata pastor ndiye akuja aombe yule mtu wokovu, ati wewe huwezi. Na huyo mtu anahitaji kuokoka. Bwana asifiwe. Sasa usiangalie ati hii kazi lazima pastor ndiye afanye na ako mbali. Hapo hapo simama na ukaokoe hiyo roho ili ikapate kuingia kwenye nuru. Bwana asifiwe. Nashukuru mpendwa akisema ya kwamba yeye interview yake haikuwa kwenda kwa akili ya wanadamu, ni Biblia tu ndiye akapata posho lake. Sasa tusimame katika hiyo njia, tuwe tayari. Na ukiteremka hapo chini anasema sisi ndiye chumvi ya ulimwengu. Na chumvi ikiharibika itafanywa nini hadi ikolee? Inasema nini? Chumvi ikiharibika itafanywa nini ikolee? Oh, Bwana asifiwe. Chumvi ikiharibika ni kumwagwa nje, maana imekosa ladha. Kwa hivyo wakati unakaa katika kazi ya Mwenyezi Mungu, Umewekwa pale ukaweze kuwa kitu ambacho nao tamanika na kila mtu. Mtu asipoweka chumvi kwa chakula, hata ndoa mingi inavunjika. Unanipikia chakula yenye haina hata ladha. Sasa unapata hii inaanza vita. Kwa hivyo chumvi ni very important kwa mwanadamu. Kwa hivyo tunapokuwa kama chumvi, hakika kila mtu ataifurahia chakula yenye anakulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapoteremka kidogo, Marko 14 mstari wake wa 32 hadi 35. Hii yote inatuongoza katika njia ya utakaso. Hii yote inatuongoza katika safari ya utakaso. Kazi ambayo inastahili, jinsi inastahili tukae, jinsi inastahili tutembee, jinsi inastahili tuweze kusonga mbele. Umepata
Kuanzia 32.
Yeah.
Kisha wakaja mpaka bustanini itwaye Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo.
Ndio.
Akamtoa Petro na Yakobo na Yohane pamoja naye.
Ndio.
Akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke.
Ndio. Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni Yesu Kristo na watu wake. Yesu alikuwa na wafunzi wangapi?
12.
Nataka tujibu hapo kimakini. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Haya, sasa hapo wengine 32, wengine 12, wengine watasema ngapi? Ati?
Waende walikuwa 72, lakini wale alitembea nao ni 12.
Thank you. Mpigie makofi. Bwana asifiwe. Kwa hao watu 12 wakaitwa Tenasara. Bwana asifiwe. Na hao alikuwa nao karibu sana, lakini wanafunzi walikuwa 72. Walikuwa wengi. Lakini 12 akawateua, akasema nitatembea na nyinyi. Lakini katika hao watu 12 wakatembea wakaenda mlimani, bustani. Walipoingia mahali pale, kati ya hao watu 12 hakuenda nao tena. Tena akachukua Yakobo na nani?
Alichukua Yakobo, Yohana na Petro.
Watu watatu. Akawacha watu 9 pale chini. Na akaenda akasonga nao hatua. Maana imefika wakati sasa ile 12 hawezi wakatoboa. Wacha ni step na hao watatu. Ndio niweze Biblia inasema roho ikaanza kufadhaika. Akachukua watatu akasonga nao hapo karibu. Na kati yao watatu tena aliposonga nao tena ikafika wakati saa lazima itimie. Tena akawacha hapo, akapiga step tena mbele, akaanguka kifudifudi akiomba, ikiwezekana hii kikombe ke. Bwana asifiwe. Unaona hiyo leadership vile inaenda. Sasa wakati hao watu watatu walipochukuliwa, wale watu 9 walinungunika, mbona sisi tumewachwa? Wale 9 walipobaki, wao waliingia kwa usingizi. Wao wanalala tu. Lakini tena hao watatu pia waliposonga mbele, maana sasa wanasonga kwenye vita sasa kali. Wao pia usingizi tena ni ile ile tu. Yesu akaja akawapata wanachapa usingizi. Sasa katika hii uongozi kunaye kikundi, tuko wote, lakini ukiona umeteuliwa ujue kuna kazi sasa hapo tumeongeza safari. Spidi nyingine imeongezeka sasa, inatakikana hao watu 10 ama 17. Badala ya watu 70, wacha tuchukue hao watu 12 tuweze kufanya nao kazi. Na ukiangalia watu 12 ndipo unakuta wengine wakasema, Bwana chakula hakuna hapa, watu wako njaa, ruhusu wengine waende wakakule makwao. Mwingine naye ndani yake akasema, hapana Bwana, kuna njia vile naweza tatua hapa. Nimeona mwingine ako na mikate 5 hapa na samaki 2 tu hapa, lakini hii hata haiwezi fanya chochote. Hii Yesu naye akasikiliza mashauri yao, akaambia leteni. Sasa hawa watu 12 tena Mungu ibada ya Yesu kubariki chakula, wakaanza kugawa watu.
Kwa hivyo kuna nafasi ambayo haistahili watu wote, inastahili hata kama ni watu 20. Muweze kuinua paa iweze kusimama. Bwana asifiwe. Na kati ya hao watu 20 tena inastahili utoe wengine 5. Wakaweze sasa ile sasa hapo unasemekanga kufa, simama kufa na kusimama, sijui kusimama na kufa. Bwana asifiwe. Hao sasa hata kama ni simba ndiye amemchukua mnyama, hao watu watatu tunasema hatuwezi tukaruhusu simba aende naye. Hata kama ni mbaya tutaungana nao. Nashukuru wale wenye wanasimama na kanisa la Mwenyezi Mungu na kulipa rent pale tunakaa. Nashukuru Mungu akubariki. Maana anasema liwe libaya, hata nikianguka, hata kama siendi chai, lakini nitatuma yangu iende. Bwana asifiwe. Hataki kuacha. Lakini watu wengine 70 wao wako tu. Wao hata hawakujulikana hao majina yao. Lakini walikuwa wanafunzi. Mahali mkutano inaenda wote wako. Lakini wale 12 ndio washughulikie wale 67 wenye wamebaki, labda 62 ama wote. Wanashughulikia hao wengine. Hao wanasaidiana kupeana mashauri kwa kuhani. Wakati unapopeana shauri, peana shauri ukitafuta ushindi. Bwana asifiwe. Ukipeana shauri, shauri ukitatua ili upate kunawiri katika nyumba ya Bwana. Unataka nyumba ya Bwana iweze kuwa na mwangaza. Unataka neno la Mungu isimame imara, ukweli ikasimame, muongo asije akakutoa katika ile kweli. Ndiposa umeteuliwa ukaweze kuongeza spidi katika hiyo safari. Bwana asifiwe. Na haya yote tunafuata ile mafuta ya nani? Haya yote tunafuata mafuta ya nani? Tuko pamoja? Haya yote inafanywa ndani ya mafuta iliyopakwa kuhani Haruni. Maana sasa hii ni watoto wa Haruni ndio nazungumza nao. Na vile Haruni alikuwa na kazi mbele yake Mwenyezi Mungu na Musa, hao ndio walikuwa wanafikisha ujumbe wa Musa katika wananchi. Sasa mafuta iliyopakwa Haruni ikaja ikapakwa watoto ili watoto pia waweze kufanya kazi ya ukuhani, na hiyo ni agano ya milele. Na unapoingia katika hema lako uweze kuilinda na kuichunga, maana ni Mungu ameweka agano na wewe milele. Hello? Kama primary mtoto mdogo anaweza ambiwa asimame awe prefect wa class. Wangapi walikuwa prefect kwa mashule zao? Najua ni wengi, hata mimi nimeinua mkono. Bwana asifiwe. Lakini yule mwalimu alipotazama akasema nataka kuchukua huyu ndugu Noah leo awe prefect kwa darasa, ili chochote itakapofanyika yeye ndio namuuliza. Wacha wakati mwingine tunaambiwa tusiongee Kidholuo kwa shule, tuongee Kiingereza na Kiswahili. Alafu wanaleta kitu inaitwa disc. Hii kifuniko ya saa. Sijui mwalimu alitoa wapi. Anakuja tu kwa darasa anapea prefect. Haya, wewe ndio nilikuachia. Nilipea Mama Lea. Nilipea huyu. Sasa tulikuwa na wajinga, ukitaka kujua mjinga ni mjinga. Anasema kwamba sasa tuelewane, sisi wote tupige kelele, mwalimu akikuja tuseme sote tulipiga kelele, tuchape wote. Sio ni ujinga kilo nyingi. Hatutaki kutetea ukweli, tunataka kuifunika ukweli, tusimamishe na uongo. Hapo ndipo tunapotea. Sasa wakati unapoteuliwa, unateuliwa uweze kuichunga kundi na kuilinda. Na unailinda chini ya uongozi ambao umepewa na yule baba yako. Maana hiyo jamii imeteuliwa, nia gani imewekwa waweze kufanya kazi ya Mungu iweze kusimama. Hiyo yote ni kukaa katika utakaso. Anayepata kitabu cha Yohana 15 kuanzia penyewe hapo, pate ujumbe hapo, naelekea tukimalizia.
Neno linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo kuna mambo mawili yako pale ndani. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Sasa wewe ni tawi ambao tunataka izae mzabibu.
Na mzabibu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hapo sasa sio kiongozi. Hapa ni yule mshirika aliye ndani ya hema la Bwana. Hello? Hello? Maana yule mshirika aliye katika hema la Bwana ndiye anayefanya lile tawi liweze kuzaa mizabibu ambao ni Yesu Kristo. Na Mungu ndiye mkulima. Wakati wewe mshirika utakaposhirikiana na kiongozi wako uweze kufanikisha ile mzabibu iweze kuonekana, ndiposa hata Jumapili ijayo tunataka kuweka mtoto wakfu. Bwana asifiwe. Hello. Na kufanikisha hiyo wakfu iweze kuonekana, mzabibu isimame ukweli, inamaanisha kiongozi anayesimamia hiyo idara aweze kupata ile kazi yake, aweze kufanikisha hiyo wakfu yenye inakuja iweze kufaulu. Sasa wewe ndiye tawi ambao unastahili hiyo tawi liweze kuzaa, na inazaa mizabibu ambao kila mtu anaifurahia. Bwana asifiwe. Sasa anasema na tawi lisilozaa huifanywa nini? Inakatwa na kutupwa nje. Lakini lile tawi itakaozaa litasafishwa na izae matunda ingine 50, ingine 30, ingine 100 na ingine 1000. Bwana asifiwe. Na iwapo utazaa mizabibu 1000, nafasi yako itakuwa imetoshana aje katika ufalme wa mbinguni? Bwana asifiwe. Wakati utakapozaa mazuri, na wakati utakapozaa inamaanisha umefuata ile mwangaza, umetembea ndani ya ile mwangaza. Yale maneno madogo madogo ambayo ingekuja kukugonga roho utoke katika ile kazi yako, umeitatua katika njia ya hekima. Hapo ndipo unakuja kuzaa matunda ambayo kweli sifa za Mwenyezi Mungu itaonekana katika ile tawi ambayo umeshikilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika maandiko kunaye pahali Yesu Kristo anapofundisha, kunaye bwana mmoja aliyeita watu watatu, na mmoja akapewa shilingi 1, na mwingine akapewa shilingi 5, na mwingine akapewa shilingi 10, na akawaambia nendeni mkafanye biashara. Bwana asifiwe. Na walipoenda, yule wa kwanza na ile bobi yake akachukua na akachimba chini na akaficha hapo, haikanyaga. Yule wa shilingi 5 yeye alienda akatoa akafanya biashara akapata ingine 5. Yule wa 10 akaenda akafanya biashara akapata ingine 10. Sasa yule wa 10 akakuja na 10 yenye alipewa na 10 yenye amepata faida yote ni 20. Na yule wa 5 pia vile vile. Na yule wa 1 akakuja na ile yake moja na akaanza kuwauliza swali, na vile niliwatuma mlifanya nini? Yule wa kwanza akaanza kujitetea, oh Bwana, mimi niliona wewe ni mgumu. So niliona ni wewe ni mgumu nikachukua nikaficha. Watano naye akasema, baba, mimi nilienda nayo nikafanya biashara nikaleta ingine 5. Baba, mimi nilienda nikafanya nikaleta ingine 10. Sasa yule wa 10 akaongezewa na 10, akaambiwa ongeza safari. Yule wa 5 akaambiwa na 5 yako chukua 10, ongeza safari. Yule wa 1 akanyang'anywa, akaongezwa wale wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ili tuweze kuzaa matunda mazuri, iweze kusafishwa, maana neno imeshasikia, umekaa na Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo katika safari yake. Tunatafuta namna ya kuzaa matunda mazuri. Na wakati tunapozaa matunda mazuri, nafasi yetu itakuwa kubwa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Mambo madogo madogo tutakuwa tumeyatatua na tunaleta mwangaza ili ukweli wa Mwenyezi Mungu ibaki ukweli. Isije ikasemwa ya kwamba ai, ile kanisa hata ikienda mbinguni hata sisi walevi tutaenda mbinguni. Hapo tutakuwa tumeangusha Kristo, na hapo ndipo tutakuwa tumengoja tanuri ya moto itakaowaka milele. Kunaye faida katika utumishi wa Mwenyezi Mungu. Labda saa nyingine naweza sema ya kwamba mimi tangu niteuliwe kuwa treasurer wa kanisa hili sipatangi hata faida, hata mshahara sipatangi kanisani. Sasa hii ni kazi gani mimi nafanya? Bwana asifiwe. Si mwingine anauliza hivyo. Ndipo hata mwingine anaweza chukua kitabu na arushe, chukueni hiyo kitabu yenu, hata hakuna faida napatanga, lakini kumbe hujui. Bwana asifiwe. Kunaye faida katika kazi ya Bwana. Hata mtu mwenye kiti yake, kiti tu inalala kwa nyumba yako, Hiyo kiti iko na baraka kidesign yake, maana umehifadhi hazina ya Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo hiyo kiti tu bebe tu uende uweke kwa nyumba yako ikae. Wakati sanduku la agano ilipokuwa ikitembea, ukisoma vitabu za wafalme, ilikuwa ile sanduku la agano ikiingia kwa mji fulani, hiyo mji imebarikiwa, ile nyumba imefanikiwa kwa sababu sanduku la agano imeingia. Lakini ikiingia kama wewe hauko katika ratiba yake Mwenyezi Mungu, wapendwa, wengine walikuwa wanapokea laana. Kama ni vifo, hiyo nyumba watu wataangamia kwa sababu sanduku ya agano imeingia pale. Bwana asifiwe. Tafuteni vitabu vya Bwana mkasome, yako pale ndani. Kwa hivyo kuna faida katika utumishi wa Mwenyezi Mungu. Hiyo tutapata katika Kutoka 23:25. Inazungumza hiyo. Anayepata tafadhali, muda yangu inakamilika.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Bwana asifiwe. Utakapokaa katika utumishi, Bwana atabariki kapu lako, unga ataibariki. Hakutakuwa na ataondoa hata magonjwa ndani yako. Wakati utakapokaa katika utumishi wa Mwenyezi Mungu, wakati utakapokaa katika hema yake Mwenyezi Mungu kikamilifu, wakati utakapoona adui anakuja, umetatua, umeondoa adui, aondoke, isije karibu kundi, utakuwa unafanikiwa katika njia zako. Hakuna pahali tutasimama na tulie. Tutakaposhikana na Mwenyezi Mungu na kufuata kwa utaratibu katika utumishi huo. Mwanadamu, usitarajie mshahara ya mwanadamu, tarajia mshahara ya Mwenyezi Mungu. Mungu atakubariki hata kikapu lako hujui vile hiyo unga haitakuwa na, unaona tu unga imeingia tu, inaongezeka tu, inaongezeka tu. Lakini mshahara ya mwanadamu ikichelewa hata siku moja, utaanza kukasirika. Naonanga penye tunafanya kazi Saturday ndio unajuanga mambo vile ilivyo. Mshahara isipoingia, mwingine anaweza kuja hata akupige kofi kwa ofisi, maana ametegemea hiyo mshahara sana. Sasa mshahara ya Mwenyezi Mungu, Baba anakimbia katika kapu la unga. Bwana atakupea ulinzi. Bwana atakuhakikishia usalama safarini. Mimi hata nyumba yangu saa ingine naweza lala bila kufunga, lakini Mungu amenipa ulinzi na amuka asubuhi. Lakini